Mtazamaji, ni pigo kubwa kwa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa naye Rais William Samoei Ruto baada ya wafuasi wake naibu rais Rigathi Gachagua kutokea Mlima Kenya haswa kaunti ya Nyandarua kuamua kuingia mabarabarani na kuweza kuitikia wito wake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuanza kuandaa maandamano ya mass protest hapa nchini hadi kipindi ambapo vilio vyao vitaweza kusikika. Odinga amekuwa akiwaomba wafuasi wake kote nchini kuweza kujiunga naye kwenye maandamano ya mass protest tarehe 20 mwezi wa Machi upande wa Nairobi, kipindi ambapo atakuwa anawaambia kila ambacho kitakuwa kinatendeka. Odinga baada ya kuweza kuwaitisha wafuasi wake kuweza kujitokeza, aliweza kuhakikishia kwamba maandamano yake yatakuwa ya amani.
Mko tayari kufanya maandamano? Mko tayari? Na hii maandamano itakuwa ya amani.
Odinga amekuwa akisisitiza kwamba aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita wa Agosti 9 mwaka uliopita kwa kuweza kupata kura milioni 8.1, huku Rais William Samoei Ruto akiibuka wa pili kwa kuweza kupata kura milioni 5.9. Raila aliweza kusema kwamba kutokana na ile hatua ya Rais William Samoei Ruto kususia kupunguza ushuru hapa nchini pamoja na kutofungua servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini, atawaongoza mamilioni ya Wakenya hapa nchini kwenye maandamano hadi kipindi Rais William Samoei Ruto atakapoamua kutii. Odinga aliweza kusema kwamba hawezi akatishwa ili aweze kusitisha maandamano yake na yupo tayari kuweza kufungwa ila Wakenya waweze kupata freedom pamoja na demokrasi.
Niwekwe jela, niwekwe jela.
Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi, mpenzi mtazamaji. Jina langu nafahamika kama Osimo Ezra. Ukiwa na wakati unaweza ukaniita Sauti ya Taifa.